Unataka kwenda nyumbani wapi? Uko chini ya ulinzi wewe. Nyosha mikono yako juu. Wewe nani naongea na wewe, naongea na huyu? Kwani nani afande kati ya wewe na mbona unaongea sana mjomba? Afande ni mimi, lakini mimi sauti yangu kavu imekatika. Haisikiki vizuri. Ndio maana nimekwambia nyoosha mikono yako juu, tusisumbuane kijana, uko chini ya ulinzi.
Ndio hivyo Shemtoi, mipango yangu niliyopanga imefeli. Nilipanga nimleweshe mipombe yule baba, halafu akishalewa basi nichukue namba yake ya siri nihamishe pesa kutoka kwenye benki yake kuja kwenye akaunti yangu, lakini nimeshindikana. Lile libaba limekunywa marula 6, limekunywa na mapombe mbali mbali, lakini halijalewa. Yani limelewa nyang'anyang'a, lakini akili bado hazijalewa. Naliambia nipe namba yako ya siri, nataka niangalie una kiasi gani cha pesa kwenye akaunti yako. Linasema haliwezi kumpa namba malaya. Malaya hapati namba ya siri kwa namna yoyote ile. Lakini ukiangalia ni kweli, hata ingelikuwa ndio mimi nimelewa, hata nilewe sijui nini ya marula 20, lakini siwezi kumpatia namba yangu ya siri malaya. Kiumbe malaya ni hatari sana. Yaani inaonekana tu wewe ni mwizi, unataka kuiba fedha. Mbona kama uko upande wake na wewe? Sikiliza. Mimi nimekuita hapa Shemtoi ili tudiscuss tunafanya nini ili kuchukua pesa kwa huyu bwana. Mimi michongo yangu imefeli. Kwa hiyo nataka msaada wako kwenye hili, kwa sababu mimi ninachokitaka ni pesa. We mwenzangu huangalii future wewe. Unaangalia tu hapa kwa sababu vile mfupi wewe mwenyewe akili zako nazo fupi. Unafikiria hapa leo na kesho. Fikiria future ya maisha yako baadaye. Lazima tuchukue pesa kwa huyu bwana. Hii ndio njia yetu ya pekee ya kutoboa baba. Okay, whatever the case. Sasa sikiliza, kuanzia leo mimi nitakuwa nafikiria leo, kesho na kesho kutwa. Si ndio future yenyewe hiyo? Sasa mimi ninachokitaka kukifanya ni kumkaba huyu bwana, kwa sababu mimi ni fundi sana kupiga kabali. Naweza nikampiga roba ya mbao ile, alafu ushuzi ukawa unatokea kwenye mdomo. Ntwi, ntwi. Sasa ushuzi ukitokea kwenye mdomo, lazima atoe fedha. Sasa naomba unipe ruhusa mimi nifanye huo ukatili leo hii, tuchukue fedha. Umeona kwamba wewe fikira zako ni fupi Shemtoi. Sasa hivyo unadhani utafanikiwa hivyo? Hivyo huwezi kufanikiwa baba yangu, kwa sababu kwanza yule bwana pesa zake hatembei nazo keshi. Hatembei na mafuko ya hela yule. Pesa zake zipo kwenye kadi ya benki. Akija hapa kulipia bili anasugua tu kwenye mashine shwa, anasaga, pesa zinalipwa bili. Hatembei na mafuntofunto ya fedha. Sasa wewe ukimkaba unataka kuchukua nini? Lazima tuangalie njia, tusitumie nguvu, tutumie akili. Tutafanya nini ili yule bwana tupate kadi yake ya benki na namba ya siri ili tutoe pesa? Kama tumeshindwa kuchukua kadi, basi simu yake ile tujue namba ya siri ili tujitumie mahela. Tukitumia nguvu hatutafanikiwa kwa lolote kwenye hili, kwa sababu tutamkaba, ndiyo tumemkaba roba ya mbao, sijui hiyo unaosema. Haya, tutachukua nini? Tutachukua kadi ya benki, halafu namba ya siri tutaitoa wapi? Akigoma kutuambia, ha? Tutafanyeje? Lazima tutumie akili. We have to use high mindset. Hapa sasa ndo nitaiona thamani ya mtu mwenye upara kwenye fikira zenye tija. Japo hisabati nilipata 0 shule, lakini nataka nijitahidi kufikiri kwenye hili. Tunafanyeje ili tuchukue hela kwa mjomba Nchumali? Mimi ninavyofikiri tunaweza ngoja nifanye calculation za haraka haraka. Tumwekee sumu afe. Bozongwa. Yaani we bozongwa kabisa, kichwa chako sijui kina mafoli, kina folika foli, foli, foli. Sasa tukimwekea sumu amekufa. Haya, akishakufa tunafanyeje? Tunachukua kadi ya benki, tunaenda zetu benki. Tukienda kule tunawaambia wale watu wa benki kwamba sisi ni watoto wa marehemu. Baba yetu katuachia urithi wa kadi, lakini namba ya siri hatuijui, hajatuambia. Tunaomba mtusaidie kujua namba ya siri ya hii benki, ya kadi yake hii, ili tutoe fedha. Yaani wewe huna akili kabisa jamani, Mungu akusaidie. Akusaidie Shemtoi, kwa sababu mimi jamani, mimi na deti na mwanaume ambaye hana akili nyie. Hiki kichwa kidatio kabisa, kichwa mtoli, huelewi chochote. Sasa kufanya hivyo, hujui kwamba hapo ndo unajitafutia matatizo. Hapo ni sawasawa umefanya wizi na wizi uliofanya ni wa kuua kabisa. Yaani umemuua mtu, umemwibia kadi, halafu unaenda kujisalimisha. Huko ni kujisalimisha huko. Hivi ikitafutwa ushahidi wa mtu huyo aliyefariki ikagundulika sio ndugu yetu, siuoni kwamba sisi tunapotea? Tunakamatwa kwa urahisi kabisa. Sasa tufanye nini? Maana mimi idea zangu hapo ndo zilipoishia hapo. Sina idea nyingine tena. Nenda kafosi cheti cha ndoa.
Hivi unanielewa kwa makini? Nisikilize wewe kidonge. Kafosi cheti cha ndoa kwamba wewe umenioa, mimi ni mke wako wa ndoa, na cheti unacho kimesainiwa vizuri kabisa na mwenyekiti. Tafuta muhuri popote pale. Ukishapata hicho cheti cha ndoa ambacho kimekamilika, basi njoo tufanye surprise fumanizi. Unifumanie hapa ndani na yule bwana, halafu uonyeshe cheti kwamba wewe ni mume wangu, umenioa na umenifumania na huyu baba wiki nzima yuko na mimi hapa ndani. Halafu tutampiga surprise fine. Sasa kwenye fine hapo ndo tunamkomesha. Tunamtisha kwanza kumpoteza kwenye serikali, akitishika tunampiga bonge la faini. Hapo tutakuwa tumeokoa maisha, yani tumefanya wizi ambao ni wa kijanja wa kumpetipeti mtu. Umenielewa baba? Umenielewa? Nimekuelewa vizuri sana mpenzi wangu. Sasa sikiliza. Mimi hapa uzuri wake baba yangu ni mtu ambaye anashughulika na masuala ya ndoa. Kwa hiyo mihuri ya vyeti vya ndoa, kila kitu ya kufungisha ndoa anayo. Mimi nitakwenda kuiba mihuri, nitapiga muhuri kwenye cheti, nitahakikisha kila sehemu inajazwa vizuri, na wewe utakuja kushaini hapa, alafu tutafanya hiyo surprise fumanizi. Sasa mimi majukumu yangu ni yapi baba?
Sasa majukumu yako kwanza ni kuhakikisha Bwana Hamdala Kiuno hapati hata dakika 5, tena sio tano, tano nyingi hapati hata dakika moja ya kustarehe kwenye haya maisha. Kuanzia leo hakikisha hapati starehe hata theluthi, asistarehe hata kidogo. Kila anapojaribu kupata starehe, mpe kashikashi. Fanya namna yoyote iza ya kutia kelele, kumvuta mashikio, kumpiga makofi. Uhakikishe hapati starehe yoyote kwenye maisha yake.
Sawa mkulu, nitafanya hivyo. Nitahakikisha muda wote anapata mateso. Kwa hiyo niende sasa hivi, si ndio?
Buju. Buju. Buju, uchawi unamuasha Buju. Buju. Halo. Buju. Buju, usiwe na haraka. Naona sasa hivi Hamdala Kiuno bado hayuko sawa. Ana heka heka, ana hanya hanya, hana starehe hata kidogo. Pale nitakapoona kajisahau ana starehe, ndipo nitakapokuambia uanze kufanya kazi yako rasmi. Tulia. Usiwe na haraka bwana wewe. Tulia kwanza Buju.
Mkulu, maana mie hapa naona mie hapa mie mwenzako nanyegelwa. Hapa marohani ananiambia nenda, nenda kashike hatam, nenda kamvute vinyanya mshenzi Hamdala Kiuno. Ndo mashetani ananiambia hivyo hivyo. Kwa hiyo kweli nanyegelwa na uchawi ulonipa baba.
Na ni kweli marohani amekupata. Mwambie kiti atulie. Mwambie kiti afanyeje? Atulize kishundu, bado muda. Ataenjoy tu. Najua natamani sana kukutana na Hamdala Kiuno na kumfanyia unyabumbu, lakini muda bado. Mwambie kiti atulie.
Sawa. Ila nanyegelwa, nina hamu ya kwenda kumvuta vinyanya mshenzi Hamdala Kiuno. Nanyegelwa vibaya mno. Uchawi ulionipa unaninyegela.
Halo.
Hamdala Kiuno, ahadi yako ni kwamba kama nitafanikiwa kumleta Buju hapa nyumbani kwako, mimi ndo nitakuwa mama mjengo.
Nakusikia. Bala.
Mimi ndo nitakuwa kila kitu, mke wako wa ndoa kabisa. Toka nitoke. Na mimi kwa sababu hiyo ni ndoto yangu kuishi kwenye jumba la kifahari kama hili na kuwa na mwanamume bilionea hajawahi kutokea ulimwenguni, nitakwenda kuifanya hiyo kazi. Nitamleta Buju hapa mchana kweupe, lakini hakikisha ulichoniahidi kinatimia.
Bila shaka mimi nitatimiza ahadi, lakini ninachokitaka ni kwamba Buju aletwe hapa nyumbani kwangu akiwa hai. Kamlete Buju, utakuwa mama mjengo. Kwani ni shingapi bwana? Mimi mwenyewe nakutaka wewe. Ni ndoto yangu, ni mwanamke wa ndoto yangu wewe. Kamlete Buju.
Sawa, nakwenda.
Bosi, ni kweli umeridhia atakuwa mama mjengo huyu? Hakuna, siwezi kuishi na mwanamke malaya kama huyu. Ninachokitaka mimi amlete Buju, Akishamleta Buju tunakatana juu kwa juu. Siwezi kuishi naye hapa bwana. Kwanza atanivurugia mipango yangu kibao. Mimi mzee wa totos niishi na mwanamke nyumbani, si ataniharibia mipango? Haiwezekani. Mapulu yenu. Ina maana nyie hamnioni, eh? Au kusalimia hamuwezi, labda midomo imefungwa, hamwezi kuongea na mimi. Mnashindwa kunisalimia wakati nimeingia hapa mwenye nyumba, baba kichwa cha familia. Eti we dogo we lomodiahona we. Ina maana wewe kusalimia saizi huwezi wewe. Siwezi kusalimia jitu lisokuwa na heshima. Halimuheshimu mama yangu, lina mchiti mchana kweupe, linakunywa mipombe, halafu pia linakuja hapa linamwambia Makavu Live kwamba natoka kukuchiti na vitoto vya 2000. Sasa la nini hilo kulisalimia? Kwa ishu gani? Kwani we Mungu wewe?
Msalawi.
Whatever the case. Na wewe Bikachala. Vipi? Kwa nini husalimii leo? Kulikoni?
Ni kama tu mwanangu alivyosema, muda wa kusalimia malaya asiyejiheshimu, asiyeheshimu familia yake, muda huo sina.
Hawa ndimu leo wamezitoa wapi? Mbona kama wamekula ndimu? Sasa nyie si mmetaka tuonyeshane unyabumbu wa kukaushiana? Na mimi nasemaje? Hapa ni kwangu. Na mimi nimechoka kwa kweli kulea majitu ambayo mzunguko wao wa maisha ni mfupi. Ni kula, kunya, kulala, kula, kunya, kulala. Tokeni katika nyumba yangu. Mnaangaliana usoni. Get out of my house. Tokeni. Mimi siwezi kuishi na watu ambao mzunguko wao wa maisha ni mdogo. Kula, kunya, kulala. Kula, kunya. Kwa mzunguko huo, halafu bado mnaleta nyodo katika nyumba yangu. Eti mimi ninadharau. Sijui namchiti mama yangu. Mimi hapa nimewapa hifadhi tu. Sio mnataka kunipangia na maisha yangu. Nimewapa hifadhi, mlikuwa hamna pa kuishi, halafu pia mnataka kunipangia maisha yangu. Mafala nyie. Toka! Sikiliza we bwana, sie twaondoka katika nyumba yako hii kwa sababu tushachoka, twalegea, twachoka sie, na tukuonye, tukupe onyo. Usije jaribu hata siku moja kujinasibu eti kututafuta sie. Usitutafute bunabu, tuache, twaondoka. Una dogo kaishiwa cha kuongea. Sasa nyie, mimi niwatafute nyie kwa lipi eh? Niwatafute nyie msotokole wanuka uneme. Hapa wenyewe mnajikuna mnatoka unga. Sasa niwatafute nyie ili mniambukize upele. Tokeni hapa bwana. Tokeni katika nyumba yangu. Sitaki kuwaona kabisa nyie.
Narudia tena hicho alichokuwa nakuelekeza hapa mwanangu. Mjomba Nchumali, tunaondoka kwenye nyumba yako. Hata siku ukija kusikia tumetajirika, tunamiliki makampuni, magari, manini, makorokocho kibao, usije thubutu kutushobokea. Tufanye kama hatujuani kabisa kwenye haya maisha, wala hatujawahi kukutana. Sisi tunaondoka kwa amani kabisa kwenye nyumba yako, hatuna shida na wewe, lakini na wewe ndo tunakata mkataba wa maisha, udugu kati yetu sisi na wewe, usitutafute.
Sasa niwatafute nyie kwa lipi? Ah, bana. Niwatafute nyie kwa lipi? Eti nikutafute Bikachala wewe kwa sura gani uliokuwa nayo? Sura yako mbaya. Wewe huoni kichwa kilivyobinuka hicho kama mtungi wa shisha? Pua refu, pua kama kichupa cha kuhifadhia ugoro. Nikutafute mimi wewe? Hebu toka hapa bwana. Tokeni. Hata muwe mabilionea, kwanza pesa za ubilionea mtazitoa wapi? Wanuka ushuzi tu nye. Toke au hebu bebeni vilago vyenu muondoke kwenye nyumba yangu. Sitaki tena kuwaona hapa. Mshanichefua hivyo. Tokeni. Mama, tuondoke, kodi ishatiki hivyo. Twenzetu tukaishi maisha yetu mengine ya kidade.
Kwa heri mjomba Nchumali, kwa heri ya kuonana, utatukumbuka sana.
Niwakumbuke nye baba wa taifa. Hebu tweni vichogo vyenu. Watu fudenge nye. Toka.
Shenzi time.
Nenda kabebe vitu tuondoke, kabebe mabegi yangu yalete hapa tuondoke baba.
Kanga rubeta na omali. Beba mapurukushu yenu, mangongo yenu machafu machafu, kwanza mnaniletea hapa chawa. Toka mje chawa hawaishi, napuliza dawa chawa hawaishi, kunguni mnaniletea chawa tu hapa. Toka shenzi we. Karibu sana Bwana Zumbe. Sisi tunajihusisha na mechanical and engineering pamoja na spare part suppliers. Sisi ni supplier wakubwa sana wa vifaa vya magari pamoja na utengenezaji wa magari. Karibu sana. Tumeona ubunifu wako, watu wanakufuatilia wengi, ndio maana tumekuomba leo hii angalau utusaidie kutangaza kampuni yetu, kwa sababu kampuni ni mpya, bado hatuna wateja wengi. Tunataka uitangaze, watu wajue kwamba tunafanya biashara hii. Asante sana Bwana Devi kwa heshima hii mlonipatia. Hakika hii itawaziba midomo wale wambea wote ambao walikuwa wananisema vibaya kwenye live yangu na wengine wanaosema vibaya mtaani kusema kwamba Zumbe umri ule alokuwa nao anajizalilisha, hujamba live bila chenga. Sasa wale ndo watadhalilika, kwa sababu tayari nishaingia kwenye kampuni kubwa, na nawaahidi kampuni yenu ya utengenezaji wa magari na uuzaji wa spare mie nitaitangaza kwa uwezo wangu mkubwa, kila mtu aijue. Hewa, lengo letu ni kuitangaza Devi Engineering and Spare Part Supplier. Kampuni yetu itangazike, ipate wateja wengi, na kama utafanikiwa kufanya promotion ikatupatia wateja, basi tutakuwa tuna update mkataba kila siku, tutakuwa tunaongeza kiasi cha pesa kidogo kama 20% kwenye pesa ambayo tumepanga kukulipa. Kwa hiyo jitihada zako ndo mafanikio yetu, na pia ndo mafanikio yako pia. Karibu sana. Asante sana kwa kweli. Asante sana Bwana Devi. Hakika wewe ndo mtu ambaye utaniheshimisha mimi. Nitaheshimika mtaani, maana mie nkabwela, sina kitu nyumbani. Hata mke wangu alikuwa anaanza kunikataa mwanzoni, kanikataa sana, lakini saizi hunikubali, kaanza kunikubali mdogo mdogo kwa sababu ya hili dili nilolipata. Asante sana Bwana Devi. Shukurani kabisa. Ha, usijali bwana, karibu sana, karibu. Huyu hapa anaitwa Amos Ginda, anasema Zumbe, mwambie bosi Devi akabadilishe hiyo suruali. Suruali gani mbato kavaa huo kama njiwa mwenye utapia mlo? Wewe wacha kumsema hivyo bosi wangu wewe. Wacha kabisa hiyo. Shabiki zako ni wakorofi sana eh? Sana.
Wakorofi sana jamaa, wachokozi mno. Huyu naye anaitwa Farida, anasema nimempenda bosi Devi alivyo jamani, siwezi kuishi bila yeye, lakini mwambieni apunguze kitambi hicho aende jimu. Alafu mwisho kamalizia kaandika maneno haya, huu wimbo huu, muone na komwe lake kitumbo kama papai. Huyu mchokozi na huyu
Nanyegelwa mkulu, niruhusu niite. Nanyegelwa bawe, nanyegelwa, niruhusu niite. Mkulu, niruhusu niende jamani, nanyegelwa. Niache niende nikamnyosha Hamdala Kiun0.
Kiti kiti kiti. Punguza minyege. Ushekunyegelwa, tulia. Umemshika kijana, najua umeingia kwenye mwili mpya wenye nguvu, ndio maana Kiti unaleta maluelue. Kiti, sikiliza, mimi ndiyo mpangaji wa haya mambo. Sijaruhusu binti huyo aende kwa sasa hivi, kwa sababu najua Hamdala Kiun0 hayuko sawa kisaikolojia. Sisi tunataka kuivuruga furaha ya Hamdala Kiun0. Tunasubiri siku ile ambayo ana furaha anashangilia, ndio siku ambayo tunamtia majonzi. Sasa huo muda bado, tulia Kiti.
Asa mpaka lini mkulu? Mimi huo mnyegelo niliokuwa nao kwa kweli nashindwa kuvumilia. Nataka kukutana na Hamdala Kiun0. Nanyegelwa. Oh, nanyegelwa jamani wabwanganye. Nanyegelwa wandele jamani. Niruhusu basi niende hata nikamsalimu, nikamsabahi tu.
Kiti. Ila Kiti. Mbona kama unaleta idea za upwipwi tena? Tulia Kiti. Hebu nisikilize mimi. Mimi ndo mkubwa wako. Sawa eh? Huu uchawi nimeutoa kibati kwefula kwene wanahoza kwa mtindiro. Tulia.
Sawa? Nasema tulia, tulia kabisa.
Nimetulia mkulu. Nimetulia. Nimetulia, navutwa. Navutwa. Navutwa.
Ko? Wamemchukua? Afande, hebu kwanza usiondoke kwanza mwanangu.
Nini wewe, nini?
Mimi siwezi kukaa mnanifungia tu muselo, sijui kosa langu ni lipi. Mimi ni muuzaji tu pale Bamedi. Mimi sasa sijui what is the problem. Kwa nini mmenifungia selo ghafla mmekuja kunichukua pale? Na mimi sina kosa, sio mwizi, sio kibaka, mimi nafanya kazi zangu kama kawaida.
Okay, acha nikudokeze tu kwa sababu ni haki yako kujua ni kitu gani ambacho kimesababisha sisi kukubeba kule mzoga mzoga kuja kukutia selo. You are the first suspected person katika kesi ya jaribio la mauaji. Ulitaka kuua we bwana wewe.
Mimi sina mikono.
Wewe ulitaka kuua, acha ubishi.
What is the problem? Kwa nini mmenifungia selo ghafla mmekuja kunichukua pale? Na mimi sina kosa, sio mwizi, sio kibaka, mimi nafanya kazi zangu kama kawaida.
Okay, acha nikudokeze tu kwa sababu ni haki yako kujua ni kitu gani ambacho kimesababisha sisi kukubeba kule mzoga mzoga kuja kukutia selo. You are the first suspected person katika kesi ya jaribio la mauaji. Ulitaka kuua we bwana wewe.
Sio mimi nikanyanisha.
Wewe ulitaka kuua, acha ubishi. Usinitolee macho. Ulitaka kuua nyang'au wewe. Tena unatakiwa kusalimisha silaha ambayo ulikuwa unaitumia kufanya unyabumbu. Ulitaka kumuua jamaa wa watu, wala hana mbele wala nyuma, mtu mwenyewe kabwela, mshenzi wewe, kipalangoto. Kwa nini unataka kumuua jamaa wa watu?
Asa afande, hivi unavyoniangalia mimi muonekano wangu mimi nakuua wapi kwa wapi? Mimi nina muonekano wa kuua kweli mimi, kipara wa watu mimi nimetulia. Na huyo jamaa ambaye alikuwa anasema mimi nataka nimuue, yeye ana uhakika gani? Yeye alikuwepo
Yeye alikuwepo wapi?
huko ambako yeye alikuwa anasema kwamba mimi nataka kumuua, yeye alikuwepo?
Wewe usijifanye mwewe huna akili timamu wewe. Wewe ulitaka kuua mtu, umempiga mtu risasi usiku ukamtupa kando kando ya barabara. Mwenda wazimu wewe. Na utatuambia vizuri hiyo silaha uliokuwa unafanya maangamizi ya namna hiyo umeitoa wapi na iko wapi?
Mi tu bwana, mi nashindwa kuelewa. Mbona mi mbona sina kizazi afande?
Sasa hicho kinahusikaje?
Ndio hivyo tena, wewe waulize watu wote wananijua mimi maarufu, sina kizazi.
Anajifanya mento, chizi, haelewi kinachoendelea. Sasa sikiliza wewe. Wewe utaongea tu kweli. Tutakubana na prize kwenye vinyanya mshenzi hadi useme kwamba ulifanya hili tukio, na lazima ukubali kwamba ulifanya, na utatuambia silaha ulioitumia kufanya unyangi ndo huu umeitoa wapi na iko wapi.
Ha. Afande.
Achana na mimi.
Afande.
Subiri hapo maelekezo.
Afande. Afande. Kunyangisi. Nishauziwa kesi hivyo tena. Na hao wenzako eti hata kama hujafanya kweli wanakuminya na prize kwenye vinyanya mshenzi. Minya kwenye makende hadi useme ndio mimi ndiye niliyefanya unyangi ndo huo, hali ya kuwa haujafanya wewe. Haujafanya wewe kitundu.
Tushapata pesa mwanangu, na tena ni pesa nyingi, bilioni 1 na ushee, ni pesa nyingi kweli kweli. Na tumepata gia pia ya kutokea kwa yule mzee, tumeondoka, hatuna habari naye. Sasa hapa ni sisi kudiskasi tunaanza kufanya kipi cha msingi ili tuanze maisha yetu mapya. Ushauri wako ni upi mwanangu? Mimi nakusikiliza, maana tayari bilioni 1 na ushee kama milioni 400 hivi ipo kwenye akaunti yetu, tumeiba kwa yule baba mjomba Nchumali. Sasa hapa ni kudiskasi mwanangu, tunaanza kufanya kipi cha muhimu na kusikiliza babangu, ulete mawazo.
Mie mawazo yangu, mie tununue gari.
Una akili wewe bozongwa. Wewe bozongwa kabisa, sifuri kabisa kichwani mwako. Sasa gari ndo naona kitu cha muhimu sana cha kwanza kuniambia hapa. Gari tutanunua tu, ila sio sasa hivi. Sasa hivi natakiwa tufanye vitu vya maana. Sasa tununue gari alafu nyumba. Yaani baada uanze kusema nyumba unaanza magari. Sasa magari labda tutalala kwenye kwapa zako hizo. Nakuuliza tutalala kwenye kwapa zako? Ungesema nyumba cha kwanza. Hebu ongea kitu kingine cha muhimu. Gari tutanunua tu ila sio leo.
Basi twenzetu tukanunue wale punda walamu tuwapeleke Malindi.
Tukinunua punda 10,000 twaurudisha ufalme wa baba.
Yaani kwa sababu wewe akili zako umezifyatika katikati kabisa ya mfereji wa Igita. Ndio maana unaropoka tu unaongea vitu ambavyo havina msingi. Sasa mapunda, sisi tununue punda wana kazi gani? Eh? Punda si wale tu pale baba yako katuachia punda kibao, ndugu yako wamegawana. Unataka tena nirudi Malindi? Sirudi kule ng'o, bu nabu kule sikanyagi. Ndugu zako alichonifanyia. Urithi hata mia hatujapata, tumefukuzwa kwenye nyumba ya baba yako. Unaniambia tena nirudi eti nikanunue punda? Niwanunulie ndugu zako? Hebu toka hapa. Mimi hapa cha kwanza cha muhimu ni kununua nyumba. Sasa wewe kama mwanaume unatakiwa unipe business idea. Ndio kitu ambacho nilikuwa nakitaka kusikia kutoka kwako. Nipe idea za kibiashara, usiniambie mambo ya punda hapa.
Business idea. Business idea, tununue mashine ya kutengenezea sambusa. Mi hupenda sana sambusa. La si hivyo, kwa sababu wali njegele mie naupenda sana, basi twende tukawekeze kwenye kilimo cha njegele. Tuwekeze kwenye kilimo cha njegele.
Kwa hiyo wewe ndo utanunua hizo njegele au nani?
Sa njegele, sikiliza mama, njegele ntamu sana ujue. Zile njegele zikiungwa na nazi ntamu sana ukipika na wali.
Basi inatosha baba. Maana nishaona hapa naongea na mbumbumbu. Sitakuomba tena ushauri kwa sababu wewe ni mbumbumbu kichwa mchele. Hakuna kitu unachokiwaza hapo zaidi ya kula tu. Mimi sasa hivi nilichokiwaza hapa ni kwenda kununua nyumba. Kuhusu masuala ya biashara nitawaza mimi mwenyewe kichwani. Wewe tena ushauri siutaki. Wewe utabaki tu kula na kulala na kunya basi. Ndio kazi unayoiweza hiyo.
Na kulegea ndo kazi naiweza sana hiyo, kulegea legea, lege lege.
Mwanangu Shemtoi, unataka nini tena huko? Kwanza umeanza lini kuingia kwenye chumba changu hiki wakati unajua hiki chumba kimehifadhi vitu vya watu humo? Mna nyaraka za watu za ndoa humo, kuna nyaraka za watu za kesi humo. Wewe humu unafanya nini wewe kijana wewe? Wafanya nini humu weye Shemtoi? Mbona unataka kunitia wasiwasi tena? Umeanza lini kuingia humu ndani? Sasa baba, kwani wewe hujawashikia wahenga walivyokuwa wanasemaga kipindi hicho kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka? Sasa mimi wewe ni nyoka na mimi nataka niwe nyoka. Nimeona nianje taratibu taratibu kujifunza katika sekta yako hii ya uwakala, eti uwakala tena. Masuala haya kufundisha watu ndoa, mikataba ya ndoa nini. Nataka nijifunze na mimi ili hata siku leo kesho umeondoka, nibebe mkoba wako. Uwe unaweza kutofautisha kati ya uganga wa kienyeji na taaluma. Huu sio uganga wa kienyeji kwamba nitakulisisha mikoba. Hii ni taaluma, nimesoma hadi chuo kikuu, nimepata cheti, nimeajiriwa na serikali na kibali ninacho cha kufanya kazi. Sasa wewe unataka kulisi nini mwanangu na shule umekataa? Umekataa kwenda shule mwanangu, umesema unataka mziki. Nimekuacha kwenye mziki wako. Sasa vipi kuniingilia kwenye kazi? Mwanangu huku usiingie tena. Sawa eh? Ukija kuingia tena huku mimi nakuvuta vinyanya mshenzi. Nitakufanya kitu kibaya. Mwanangu usiingie huku. Likipotea faili moja basi ujue mimi nimefungwa maisha. Baba, mimi saizi nimekuwa mtu mzima, sio mtoto mdogo tena, naelewa. Siwezi kupoteza mafaili tu. Mimi saizi na miaka 27 faza, kweli nianze kuchukua mafaili nipoteze wakati najua hivi ni vitu ambavyo vya muhimu umevihifadhi huku. Mimi nimekuja zangu tu, nilikuwa natalii, naangalia zangu jinsi ufanyaji kazi wa babangu unavyokwenda. Ni just learning other and other ni vitu vidogo tu kwani. Learning other and other, Kiingereza chako uchwala usiniletee hapa Shemtoi. Hebu toka katika chumba changu cha siri. Toka humu ndani, sitaki kabisa kukuona tena unaingia humu. Hebu tulia kwanza faza. Mhuri uko wapi mzee? Mhuri wangu mie wa kazi. Hivi wewe mwenda wazimu wewe mtoto, afu unakaza jicho kabisa unaniuliza mhuri. Mhuri ni alama yangu mie ya kazi. Nimeuapia yule kwa kiapo. Ni mhuri ambao mie natakiwa kuutumia kwa sababu ya kazi maalum. We mhuri wangu wa nini? Hata mama yako mie sijawahi kumuonyesha mhuri wangu. Ni vitu vya siri hivi. We bwana toka. Shemtoi toka. Hamdala Kiuno, kazi ulonituma nimeifanya tena kwa weledi mkubwa sana. Nimemleta binti ambaye umenituma niende nikamchukue Buju, huyo hapo nimekuletea akiwa mzima wa afya. Sasa nadhani kilichobaki ni kutimiza ahadi ulonipa. Kwanza, ahadi ya kwanza ulisema kwamba kama nitafanikiwa mimi ndo nitakuwa mama mjengo.
Mama wa hii nyumba, mama Upwipwi, nitapewa chochote kile ninachotaka katika nyumba hii. Sasa kabla mambo hayajawa mengi, nakutaka Hamdala Kiuno, twende chumbani.
Wewe mjinga kweli wewe mwanamke wewe. Nilikuwa nakudanganya tu. Nilikuwa nakudanganya Karaba. Lengo langu lilikuwa ni kumleta huyu binti hapa nyumbani kwangu, na ushalifanya hilo. Mimi sikutaki wewe. Hivi unavyoniona muonekano wangu mimi mzee Handsome Boy nilizeheka na utamu wangu, naweza kuwa na mwanamke mwendawazimu kama wewe? Hilo swala haliwezekani. Nilikuwa nataka tu niletee huyu binti alafu wewe uondoke ukafanye kazi yako. Sam, mpatie kiasi cha fedha kidogo huyu mama aondoke.
Yes boss.
Usitoe macho Karaba, na kukabidhi kiasi cha pesa milioni 5 halafu uondoke katika nyumba hii kwa sababu hauhitajiki tena. Na kama atadai kwamba ni pesa ndogo tutamwongeza. Mimi niko radhi kumpa hata milioni 30, aondoke tu. Milioni 5 ni ndogo sana, muongeze dau milioni 30. Aondoke katika nyumba yangu, mkataba na yeye tena umekwisha. Namuhitaji tu huyu binti kwa sababu ya kukamilisha mambo yetu na kumuuliza maswali kede kede, ni kitu gani ambacho kilichotokea na anatoka wapi. Hayo maswali nitamuuliza mwenyewe, sihitaji msaada wako tena Karaba. Ondoka. Sam, kampe kiasi cha pesa hicho milioni 30 aondoke huyo.
Wapumbavu kweli, wanataka kunitapeli upwiru wakati ahadi ni deni. Hivi nyie mmechanganyikiwa eh? Hamjui kwamba ahadi ni deni? Mimi kama ningekuwa na shida ya pesa, ningechukua pesa muda mrefu sana, ningechukua toka siku zile za mwanzo mwanzo tu, mngenilipa pesa zangu ningeondoka. Lakini mimi hapa sina shida ya pesa. Nakutaka Hamdala Kiuno. Nakutaka Hamdala Kiuno, nakutaka we baba.
Umechanganyikiwa wewe. Achana na mimi wewe kidogo.
Mimi sina shida ya pesa, sitaki pesa na hapa mimi siondoki.
Aisee bosi, atatuletea shida huyu. Kama vipi nipe amri nimalize. Subiri kwanza Sam, usiwe na haraka. Bado yuko kwenye ofa. Ofa yake bado yuko pale pale ya kuchukua kiasi cha pesa milioni 30 na kuondoka, kuepusha shari zisizokuwa na maana katika nyumba hii, kwa sababu sisi hatujamuita hapa ili kuja kuleta ugomvi, na wala hatujamuita hapa kwa sababu eti aje akutane na mimi ananitaka. Ananitaka vipi? Mimi sijawahi kuwa na mwanamke mwendawazimu kama huyu. Siwezi kuwa na mwanamke mganga. Mimi handsome boy, bisho. Mabinti wananijua baa klabu zote, alafu nataka mimi niwe na mwanamke mzee huyu mshamba mganga wa kienyeji? Hilo swala haliwezekani. Mpatie pesa zake aondoke. Ikishindikana basi tutamwangusha. Karaba, mimi naomba kwa kweli nikupatie kiasi chako cha pesa uondoke.
Alafu na wewe mbona kama unakufyagia?
Matusi.
Mtoto wa kiume unakuwa na shobo shobo dundo. Wewe hiyo kunilazimisha kuchukua pesa niondoke wewe, kwani wewe unamtaka huyu Hamdala Kiuno?
Acha matusi basi.
Unamtaka wewe na kuuliza? Sio matusi, wewe unamtaka huyu baba.
Matusi hayo bana.
Mimi nimekwambia sina shida ya pesa. Basi hiyo pesa keep change, ifanyeni kama posa nimemtolea huyu baba. Mimi namtaka Hamdala Kiuno huyu.
Bosi, umeona dharau za watu wako bwana. Unamuona alivyokuwa na dharau huyu mama huyu. Eti kwamba hii pesa tusimpe, tuifanye kama posa, eti kakutolea posa yeye anakutaka. Alo Sam, hebu mpe nafasi ya mwisho. Tena mbembeleze kwa sauti ya mahaba kabisa. Mwambie achukue fedha zake aondoke. Na kama ataichezea hii nafasi, basi nakuachia wewe Sam. Utajua chochote kile cha kumfanya. Karaba, na kubembeleza kwa sauti ya ndani kabisa ya mahaba yasiyokuwa ya kawaida. Kama alivyosema bosi wangu, nikubembeleze. Sasa mimi nakubembeleza kwa mara ya mwisho. Naomba pokea kiasi cha fedha milioni 30 na uondoke katika nyumba hii.
Ndio maana nakwambia we kaka, wanakupuliza.
Bwana, acha matusi.
Wewe wanakupuliza, hauko sawa kabisa wewe, hawakuachi kwa sababu sasa wewe unaniforce mimi niondoke eti unipe pesa niondoke.
Usinitukane mimi.
Wewe huyu bwana huyu, wewe unamtaka wewe huyu. Nakuuliza, Hamdala Kiuno atabaki na nani hapa? Unamtaka wewe?
Bwana, hebu ondoka bwana.
Hebu niache wewe, mimi hapa siondoki, namtaka huyu bwana.
Chukua hela zako uondoke. Tutakufanya kitu kibaya sisi.
Namtaka Hamdala Kiuno hapa siondoki.
Aisee Sam, hiyo ni nafasi ya mwisho ambayo nilimpa huyo mama. Sasa haya maamuzi yalobaki ni ya kwako sasa. Fanya maamuzi bwana.
Hololo yaye. Umekuja na huku, kwani wewe unatafuta nini kwenye nyaraka zangu za kiserikali? Lakini Shemtoi, ni kitu gani unakitafuta mwanangu? Mbona unataka kunikwaza tena baadaye useme baba ananifukuza nyumbani? Mie sikufukuzi hapa. Kinachofanya ni kukasirikie, sitaki kukuona hapa. Huu mchezo wako wa kuingia kwenye vyumba vyangu vya siri, naweka vitu vyangu vya thamani, unaanza kuchakula chakula. Wachakula watafuta nini weye? Watafuta nini humu ndani weye? Mzee nao una mind vitu vidogo vidogo. Una mambo ya kitamani. Sasa mtu asiingie tu sehemu akatulia akajishomea. Mi nilikuwa najishomea nipate angalau knowledge kidogo. Knowledge gani mwanangu?
Knowledge gani katika sekta hii ya ndoa? Shule yenyewe umekimbia, wajisomea gani wewe bwana? Wacha kuingia humu ndani. Hebu toka humu. Shemtoi, toka nje. Natoka mzee, usiwaze. Hata hivyo nilichokuwa nakitaka nishakipata. Sasa najikata. Kaputi nikijipata nitakufuata. Haya. Haya, mie nitachunguza, nitaangalia kila kona katika ofisi zangu. Nitaangalia kote. Nikikuta kuna kitu kimoja kimepelea Shemtoi, ndo utanitambua mie ni nani, Bakari Kiboga ni nani. Utanielekeza vizuri we mtoto, kwa sababu wewe ni mjinga. Wewe mtu wa muziki, umeamua kujikita kwenye muziki, simama kwenye muziki, wacha kuingilia sekta za watu. Sasa unataka sijui kachukua nini huyu. Haya, toka humu ndani, toka.
Haya jamani, tuendelee kutap tap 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 uwezavyo. Jamani, kama nilivyokwisha kusema mwanzo kwamba nipo katika kampuni kubwa ambayo kazi yake kubwa ni kusupply spare za magari na pikipiki pamoja na utengenezaji. Kwa hiyo kama gari lako lina hitilafu utalileta hapa, spare utauziwa kwa bei nafuu kabisa. Karibuni sana. Huyu nani anaitwa Jamila Hassani anasema nashindwa kuelewa. Nashindwa kuelewa huyo bosi wako, hilo ni tumbo au kichuguu cha kumbikumbi? Halo Jamila, Jamila wacha kwenda huko, wacha kabisa huo mchezo huo. Huyo Jamila naona anakwenda mbali sana huyo. Jamila, huo mchezo wacha huo mara moja. Kama live yangu imekushinda ondoka, kwa sababu sijakuita hapa. Mwenda wazimu wewe. Huyu anaitwa nani? Bakari Kidege. Bakari Kidege anasema kwamba gari yangu siti zimechoka sana, nilikuwa nataka niilete hapo, ila sitaki mniwekee siti, nataka mniwekee kitambi cha bosi Devi. We Bakari, mtu mzima unaonekana katika profile ni mtu mzima, lakini akili zako umezifyatika kwenye kishundu kumbe, eh? Nitakubloko we mzee wewe. Aise, mbona akili zako umezifyatika kwenye kishundu kumbe.
Mzee Zumbe, hebu sikiliza Zumbe.
Hivi una uhakika kweli nitapata wateja humo? Kwa sababu sioni kama kuna dalili ya kupata mteja. Kila mtu anayecomment hapo ni matusi, vigingi vya kwenda mbele. Kweli kuna uhakika wa kupata wateja kwenye hiyo promotion yako hiyo? Wateja tunapata tu. Hili issue ni subira, tuwe na subira kwa sababu mimi shabiki zangu nawajua. Wachache tu wenda wazimu ambao wana comment matusi namna hiyo, lakini mi najua tutapata wateja. Wapo watu wa maana huwa wanatembelea humu, wana magari yao na wanahitaji supea. Kwa hiyo mie najua tutapata wateja. Kuwa na subira baba. Sawa, hamna shida. Jitihada zako ndo malipo yako bwana. Si nilishakwambia kwamba ukipata wateja wengi ndipo utakapopata pesa nyingi. Kwa hiyo jitahidi bwana, hakikisha watu wako wanakuwa ni watu wa maana. Sawa bosi, usijali. Jamani, tuendelee kutaptapu, tutaptapu share live. Alafu kama unajiona mtu wa hovyo, ni heri uondoke katika live yangu, sikutaki. Jamila, toa kishundu, sikutaki. Nkiona komenti yako tena na kubloki. Na wewe mzee ulokuja kukomenti hapa mtu mzima hovyo, ukikomenti tena hapa na kubloki, kwa sababu wewe ni mtu wa hovyo. Shenzi time wewe. Eti siti kitambi, wataka kitambi cha bosi kiwe siti katika gari lako, wewe mwenda wazimu nini wewe? Huyu nani anaitwa Juma Kipele. Juma Kipele anasema kwamba jamani, mimi kesho nitaleta gari hapo, nina matengenezo kidogo, nataka nibadilishe tairi zangu zimeisha. Hawa ndo wateja sasa, umesikia hapo eh? Ehe, huyu ndo mteja huyu. Wengine mafala. Sawa, karibu sana bwana Juma, karibu. Karibu sana. Anasema katuma tena comment, kasema sio tairi za gari, nataka ni mchukue bosi kitambi chake kiwe matairi. Matairi ya bibi yako wewe. Matairi ya bibi yako Juma, na kubloki. Aise, Zumbe, naomba uzime hiyo live alafu tutakupigia simu tena tukihitaji matangazo kwako. Sawa? Ondoka, toka tu hapa, toka. Usije ukanikwaza mimi ukaniharibia siku. Toka nje. Kwicho, nadhani unamuona huyu kijana hapa mbele yako huyu.
Naam.
Huyu kijana kulingana na maelezo ambayo umetupa, huyu ndo first suspected person kwenye kesi yako. Huyu ndo mtuhumiwa wa kwanza. Sasa tumemkamata mazingira yale yale uliotueleza, tumemleta hapa kituoni ili uthibitishe, je, ni yeye ama tumeenda kukamata mtu mwingine tofauti?
Mimi kwa maelezo yangu mimi naona mmeenda kukamata mtu mwingine, sio tofauti.
Bwana wewe, hili swali hujaulizwa wewe, kaa kimya. Kaa kimya kabisa. Swali la Kwicho. Kwicho, hebu naomba ufanye uthibitisho haraka haraka.
Huyu ni yeye. Huyu ni yeye, huyu ana ndevu mbili hivi kazifunga funga. Ni yeye huyo.
Nadhani umesikia mwenyewe. Jamaa akathibitisha kwamba ni wewe na si mtu mwingine. Ni wewe kabisa. Sasa mimi nikushauri tu, ili usipitie midinyo isiyokuwa ya kawaida, ni heri ukubali aishe. Kubali aishe ili tujue tunakusaidia vipi.
Eti kubali aishe. Yanaishaje? Nikikubali ndio kwanza picha sasa mtanisaidia vipi? Hamna msaada wowote. Msaada wangu ni kwenda kuozea jela, si ndio?
Unajua nini bwana? Jeshi la polisi huwa hatupendi usumbufu. Kama huyu bwana mwenyewe aliyefanyiwa ukatili kathibitisha kwamba ni wewe, sidhani kama kuna haja ya kuendelea kufanya mahojiano, tukuvute sijui tukukate makende sijui tukufanye hivi tukuvute masikio, ya nini yote hayo? Kubali haya mahojiano yaishe, taratibu nyingine zifuate.
Na mie si mwenda wazimu kusema kwamba nakusingizia, hapana, kwa sababu nakumbuka vizuri, japo kumbukumbu zangu hazijarudi zote kiukamilifu, lakini nakumbuka mara ya mwisho nilizungumza na weye, nikakuuliza mke wangu Buju yu wapi? Ukasema Buju hapa hayupo. Mara nti nze ndio mpotee hapo. Kumbukumbu zangu zaishia hapo. Kwa hiyo weye nakukumbuka vizuri we bwana we. Weye mwenye ndevu mbili na upara namna hilo kama bati la msauzi, nakukumbuka ni weye.
Sio mimi.
Walahi ni weye.
Bwana, sio mimi.
Bwana we ni weye.
Sio mimi.
Ni weye.
Alafu wewe mwanangu wewe, mimi nikwambie tu ukweli, kushobokea shobokea watu ambao huwajui, kuwasingizia kesi, utakuja kupoteza nguvu za taifa. Za taifa mimi nina nguvu gani ya taifa? Mimi Bamedi. Mimi hapa, mimi kwa kweli mimi sijapenda wa mjomba. Mimi hapa siwezi kufanya ukatili wa namna hiyo. Eti hiyo bastola ya kumpiga huyu mimi naitoa wapi? Mimi mwenyewe nakaa chumba la mshikaji wangu, tumepanga. Nina uwezo wa kununua bastola mimi jamani, mnavyoniona. Mbona unanisingizia kesi za ajabu ajabu mjomba? Sio mimi.
Ni weye.
Sio mimi.
Walahi ni weye.
Wala sio mimi.
Walahi ni weye.
Sio mimi.
Afande, mie kumbukumbu zangu zinaishia kwa huyu bwana. Hakuna kingine ninachokikumbuka zaidi tu nakumbuka huyu bwana ndio mtu wa mwisho kuzungumza naye mie. Halafu baada ya hapo ndo nikajikuta nimekufa, sijui nilikufa maskini, maana sielewi hapa ni kitu gani kilichoendelea. Nikajikuta tu niko hospitali, nimetolewa roho yangu, roho yangu ipo inadunda. Afande, zungumza naye vizuri, huyu bwana anajua kila kitu huyu, kwa sababu mie nakumbuka yeye ndo mtu wa mwisho kumuulizia Buju mke wangu. Buju wangu yu wapi?
Bwana, hii kesi inakuhusu. Sawa eh? Kesi inakuhusu na wewe ndo mtuhumiwa wa kwanza. Na kama utashindwa kutoa maelezo mazuri ya kujitosheleza, na kwambia unaenda kuozea jela. Ulikuwa unafanya jaribio la mauaji kweli, mtu umempiga risasi na vielelezo, ushahidi, kila kitu tunao, maana risasi tuliomtoa katika hapa kifuani tunayo. Wewe utaenda kuozea jela mjomba. Ulikuwa unafanya jaribio la mauaji, si ndio?
Afande, wewe acha tu mimi kwanza nikueleze ukweli wa mambo yalivyo kwa kweli. Japo najua haya maneno yanaweza kanipa ushahidi ambao kwa kweli mimi unaweza kaniweka mahali pagumu sana. Kwa sababu jitu ambalo unaenda kulianika hapa ni katili, ni jitu lenye fedha na linaweza kufanya kitu chochote kile kibaya. Umeona? Huyu jamaa kweli alikuja pale baa na mimi similiki risasi wala nini, sina bastola mimi. Na siwezi kumpiga mtu risasi eti baa. Mimi ni mhudumu baa Medi kweli anampiga risasi mtu baa kweli? Watu hadharani, si watu wangejua tu kwamba mimi ni muuaji. Mimi huyu bwana alikuja pale lakini alikuwa anamuulizia mke wake Buju. Mimi Buju huyo namjua kwa sababu anakujaga pale, anadanga, anapanda juu ya meza, anatikisa yale makalio yake. Hivi matajiri wanamwambia huyo wa kwangu, wa kwangu. Sasa kuna tajiri mmoja alimchukua. Yule tajiri anaitwa Hamdala Kiun0, ndiye aliyemchukua Buju. Sasa huyu jamaa alivyokuja pale nikamwambia mke wako kachukuliwa na Hamdala Kiun0.
Ese Kwicho, una idea yoyote na haya maelezo aliyoyatoa huyu bwana?
Bado afande, najaribu kurefresh mind angalau nitakumbuka remembering, lakini sikumbuki lolote lile. Naona kabisa idea zangu zinaishia kwa huyu huyu bwana. Huyu bwana ndo alontia risasi huyo.
Oya we jamaa, hebu basi jaribu kuwa mkweli sometime mwanangu. Mbona unabwabwaja hivyo unaongea vitu ambavyo havina mantiki? Mimi nawezaje kukupiga risasi wewe mbele za watu afu nisikamatwe? Ah, huyu jamaa huyu anapanga kapanga tu anipoteze.
You want to lost me my brother. Why? Why mjomba, mimi siwezi kufanya hivyo. Hebu zungumza basi ukweli ambao unaujua. Kumbuka vizuri uzungumze ukweli kuliko kuongea vitu ambavyo havina mantiki. Wahenga wanasema kwamba msema Mungu mpenzi wa kweli. Mpenzi wa kweli wa Mungu ni msema. Mnasema kweli Mungu hawezi kuwa na mpenzi mwenye sura mbaya kama wewe. We jamani mbaya sana wewe. Afande, tumpe muda huyu jamaa arudishe kumbukumbu zake vizuri ili akumbuke kwamba mara ya mwisho alikwenda wapi, kama hakwenda kwa Hamdala Kiuno. Huyu alienda kwa Hamdala Kiuno kwa sababu mimi pale nilimuelekeza, nilimpa maelekezo tu akaondoka. Akaondoka zake. Umeona? Na hatukuonana tena huyu jamaa. Alivyoondoka pale mimi sikumuona tena akirudi pale tena ba. Hajarudi, alivyoenda huko ndo kaenda. Kwa hiyo kama ni tatizo kalipata kwa Hamdala Kiuno, sio kwangu.
Tutakurudisha selo, tuendelee kufanya uchunguzi wa kina huku tukisubiri huyu jamaa arudishe kumbukumbu kidogo. Maji! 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 Maji!
I say Mr. Sam, basi acha.
Maji! Maji!
Acha basi, unamaliza risasi bure tu. Huyu kashashindikana huyu. Kashindikana, hatuwezi kumuua. Sawa boss.
Nyoko, mnadhani mimi kama hao wapuuzi wenzenu mnawapiga risasi mnawaua? Mimi nimeaga kwetu, nimekalia makaa ya moto. Hiki ni chuma, chuma kigingi kisiki cha mpingo hakikatiki, hata kwa panga, hata kwa shoka. Washenzi nyie, haki yangu nitapewa. Mlichoniahidi lazima nkipate. Na kwa taarifa yenu niwaambie tu, hako kadada mnakokaona hapo nimewaletea, hako nikamsukule, hako nikachawi siku hizi. Sasa hata nikiondoka hapa nikamua niondoke, sijui nichukue hizo pesa niwaachie huo msukule, utawasumbua tu. Kama mnabisha ongeeni naye, mwongelesheni kama atawajibu.
Ah, muongo huyu anatuongopea. Uchawi wake tu wa kuweza kuzuia risasi basi, lakini hawezi kutudanganya wala kutuogopesha. Bosi, Buju ni Buju, Buju huyu huyu mimi namjua ni Buju. Buju, Buju shemeji yangu. Eti Buju unaitwa huko. Ah, tena amekuwa mwadizabe tena huyu.
Ni kimbola hicho, kimbola cha uhadizabe fulani hivi. Sasa mimi naweza kumfanya akaongea vizuri mkaelewana, lakini sasa nyie kwa nini mnataka kwenda kinyume na makubaliano yetu? Eti Hamdala Kiuno, Hamdala Kiuno, umekubali mimi kuwa mama mjengo ama niondoke?
Hebu mfanye aongee kwanza huyu.
Niwe mama mjengo au niondoke?
Ndio wewe mfanye kwanza aongee huyu mama mjengo ndio.
Mama mjengo.
Karaba, hebu malizia kazi yako basi. Mfanye huyu binti aongee kwa sababu tuna mambo mengi ya kumuuliza kujua. Tunaomba huyu binti aongee Karaba. Binti aongee huyu. Hata kama unataka kuwa mama sawa, mimi nimekubali utakuwa mama mjengo. Mfanye aongee huyu binti.
Ni kazi rahisi sana hiyo kwangu, Hamdala Kiuno, wala usijali. Nitaifanya, lakini tunaanzia chumbani. Tunaanzia chumbani mimi na wewe, halafu tunakuja kumalizia hapa sebuleni. Sasa sikiliza mpenzi wangu, tayari nimefanya vile ambavyo umenielekeza. Nimepata cheti cha ndoa vizuri kabisa, kimesainiwa vizuri kabisa na kina mihuri yote ya serikali. Kwa hiyo hapa kilichobaki ni kufanya tu uvamizi. Safi sana. Hii ndo aina ya mwanaume ambaye mimi nilikuwa namtaka. Shapu, uko fasta, akili nyingi. Sio unakaakaa tu kizembe kizembe mme wangu. Mimi nimefurahi sana kusikia hivyo mme wangu. Sasa hapa kilichobaki sio uvamizi, ni fumanizi. Usiseme uvamizi. Huyu unamfumania, unafanya surprise fumanizi, halafu unakuja kabisa na watu. Njoo na watu wawili au watatu. Hakikisha unapata askari uchwala. Mpe hata muhonge tu, hata kajiela kidogo nitakupa. Ukampe. Aje hapa ukiwa na cheti chako mkononi kusema kwamba umemfumania mke wako na kibopa. Wanarusha vitu vyao humu ndani. Umesikia mme wangu eh? Okay, sawa, mimi niko shikangaga. Ni wewe tu kuniambia kwamba nije saa ngapi ili nije nifanye hiyo surprise fumanizi. Na mimi nikija hapa ni kwamba kama tulivyokubaliana kwamba na force kwamba tumalizane hapa hapa, si ndio? Yani usiwe na mambo mengi. Mwambie bana nimekufumania na mke wangu. Chagua wewe. Tumalizane tu hapa hapa ama ni tupelekane mbele kwa mbele huko tukaelewane. Lazima atakubali tumalizane hapa hapa kwa sababu hataki kuzalilika kupelekwa huko kuhangaishwa. Atamalizana naye hapa hapa. Sasa kwenye kumalizana hapo usitaje hela kinyonge kinyonge, usiogope, taja mabilioni. Sema bana, mimi ili tumalizane hapa 1,200,000. Hamna 1,000,000,000 tuondoke nayo.
Shega, hamna noma.
Mwanamke kaenda wapi tena? We binti!
Nakuja mpenzi wangu, niko msalani nakuja. Unavyomuita mpenzi wangu huku moyo wangu unabwiruka bwiru bwiru bwiru. Naenda zangu mimi. Ushaanza hivyo, acha wivu. Tupo kazini hapa mme wangu, sawa? Wewe ndo mpenzi wangu, huyu sinamdanganya tu na wewe. Nenda uje saa 3 usiku. Njoo saa 3 usiku katafute kabisa mabwana wawili au watatu wawe nyuma yako, wasaidizi hao. Kwa lolote lile, kama ni ngumi, ngumi zitapigwa hapa. Kwa hiyo njoo saa 3 usiku, sawa baba? Afande, kuna kakitu kidogo kamerudi katika ubongo wangu. Nakumbuka kwamba sikuishia pale tu baa. Nilivyotoka pale nikaenda moja kwa moja kwenye mjumba mkubwa wa kifahari ambao nyuma yake umeandikwa Hamdala, umeandikwaje ule? Kasiri ya Hamdala Kiuno. Nikaingia mule ndani kumdai mke wangu Buju. Sasa nilivyoingia mule, nahisi mule ndo nilipigwa risasi mule bila shaka.
Aha, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Hamdala Kiuno ndo alitaka kukuua, si ndio?
Bila shaka ni yeye.